اقرأي شيئا من القرآن الكريم. بسم الله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
آمين. خلاص، اجتهدي كثيرا، اجتهدي كثيرا في قراءة القرآن، تماما، وإن شاء الله الله يعينك ويفتح عليك إن شاء الله. جزاك الله خيرا، شكرا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo katika Madrasatu Zainab Kinduni, na lengo la kufika hapa ni kuja kuwatembelea kwanza ndugu zetu hawa, watoto wetu hawa ambao wanasoma hapa na wanalelewa hapa ndani ya eneo hili au ndani ya skuli hii. Kuna watoto mayatima wanalelewa na kula hapa hapa, kukaa hapa hapa na kila kitu chao hapa hapa. Kwa hiyo tumeona ni vyema nao kuja kuwatembelea ili kuja kuwapa hii sadaka ya misahafu, na wao insha Allah iwe ni sehemu ya kuwasaidia, na insha Allah ili kwamba wale ambao wametoa hii misahafu waweze kupata ujira uliokamilika insha Allah. Kwa hiyo tuko na watoto wetu hapa katika madrasa hii, na insha Allah tunawakabidhi misahafu hii, na mwende mkaisomee, sawa eh? Mkasome, muhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu Mwenyezi Mungu ndio dira ya Muislamu, sawa eh? Ndio kitu gani? Ndio dira, manake ndio muongozo wako. Pasi na kuifahamu Qur'ani ukaisoma vizuri, maisha yako katika dunia hatakuwa vizuri. Kwa hiyo mwende mkasome Qur'ani, mkisome kitabu cha Mwenyezi Mungu vizuri, sawa eh? Na mkifahamu, na muje baadaye kuwasaidia ndugu zenu inshallah, sawa eh? Haya, kwa hiyo semeni asanteni sana. Lakini naona huyo akishaanza kufungua, mimi mwambia ufunge kwanza, asije akauchana msahafu. Anaufungua, anautazama, sawa eh? Unatakiwa ndio ukausome, sio cha kuchezea hicho eh? Hicho cha kufanya nini hicho? Tena unatakiwa ukiheshimu vizuri, ukitunze, sawa eh? Sio msahafu unaotupa ovyo, unauchana, ona eh? Mara umetia tia kachori, mara umetia badia katika msahafu, mara umeutia mafuta. Msahafu unatakiwa ufanye nini? Utunzwe, na msahafu unatakiwa ufanye nini? Uheshimiwe, sawa eh? Ndio utaweza kupata baraka ya Qur'ani, sawa eh? Utapata baraka ya kitu gani? Ya Qur'ani, ukiuheshimu na kuutunza na ukausoma kwa kuufahamu. Tumefahamiana eh? Haya, asanteni sana eh?